Toka kule kwenye maabara na madarasa tukapita kwenye bwalo kubwa tukaingia kote huko, wamefanya ukarabati kwa force account, jikoni, hiyo walkway mpaka tunafika hapa kwenye mabweni ya wanafunzi wa kidato cha sita ambayo tumeshuhudia wanakaa wanafunzi kati ya wawili mpaka wanne, na nafikiri tunakukubaliana hapa kama wajumbe wa kamati, tuna shauri strongly wakae ama watatu ama si wawili. Kubwa letu ni lile moja ambalo tumeshalitoa jana, kwa sababu huu ni mwendelezo, ambalo elekezo la jumla kamati inapenda kupata taarifa ya kina ya ukarabati wa shule kongwe ili viongozi wajumbe wa kamati waweze kujiridhisha kwa maana ya thamani ya fedha, lakini pia na kazi ambayo imewekezwa. Kazi ni nzuri, ila ziko changamoto, na mantiki ya sisi kutaka taarifa hii ya kina kwa kweli ni kutaka kuendelea kuisaidia serikali pale ambapo kuna changamoto, basi tutoe maelekezo stahiki tutakapokuwa tunakutana na serikali wakati wa vikao vya bajeti kwenye kamati kule bungeni.
Sasa nieleze kamati yako kwamba maelekezo yote ambayo mmeyatoa, maoni, ushauri na mapendekezo, sisi kama ofisi ya Rais TAMISEMI tumeyapokea na tutayafanyia kazi. Kwa hilo niliona nilieleze vizuri. Lakini jambo la pili niliona ni vizuri kamati yako ikaondoka na taswira sahihi. Tunasema katika kila ujumla kuna upekee. Serikali sasa hivi ipo katika huo mpango wa kuhama kutoa huduma za afya kwenda kwenye cashless society, yani huduma hizo za kwa kutumia nini? Bila kutumia fedha. Lakini mantiki yake ni nini? Ili tufikie hilo lengo, ndio maana unakuta sasa hivi serikali tunasema tunakuja na mfuko wa huduma ya afya kwa watu wote. Ni lazima tuende kwenye bima. Lakini out of that lazima tutabaki na mfumo huu kwamba ndio maana sasa hivi tumejaribu kuondoa fedha kushikwa na watu hawa, no, tunatumia mfumo wa control number.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.